Ndio, Komoe Stars, Koma Sava, mambo vipi? Uko vizuri mtazamaji wa Data Sports? Karibu nyumbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tujuzane kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa brother mwamba kweli kweli, chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Unakwenda kusikia mengi na mazuri. Young Africans wameakanyaga tena ama wamepuyanga tena kwenye usajili wa Jonathan Ikangalombo. Mambo yako vipi? Nini hasa ambacho kinasababisha yote haya yanatokea kwenye timu kubwa kama hii? Umemwona Jonathan Ikangalombo akicheza, sababu ni nini? Basi endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uende kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu ambayo yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani, uko vizuri?
Yes. Yeah. Mimi nashukuru Mungu niko poa sana.
Ndio.
Yes.
Bana, amesajiliwa kwa mbwembwe kweli kweli Jonathan Ikangalombo, usajili ambao umetikisa dirisha dogo, lakini mpaka sasa hivi bado shughuli yake ni pevu, hajaonekana uwanjani, lakini kwenye viwanja vya mazoezi anaonekana akiwa na Yanga.
Yeah.
Kwenye pitapita zako, nini hasa ambacho umekisikia kuhusiana naye huyu mchezaji Jonathan Ikangalombo?
Yeah, kwanza ambacho naweza nikakisema mapema kwamba Rais wa Young Africans Engineer Hersi, kitendo cha kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, Young Africans haideserve kuwa na mambo ya hovyo kama haya.
Ndio. Yes.
Inapaswa kuwa ni timu ya mfano wa kuigwa katika mambo yote.
Very sure.
Nilikuwa wa kwanza kusema Mazembe haiwezi kuja kujifunza Young Africans. Ni propaganda za uhuni tu ambayo nilikuwa nazungumza mapema, lakini watu hawakunielewa.
Okay.
Kwenye hili dini inavyoonekana, moja kati ya wachezaji ambao ni ngumu sana kuwapata kama ukishindwa kufuata utaratibu ni DRC Congo.
Yes. Very sure.
Unaweza ukamwona mchezaji yuko Vita Club, lakini Vita Club pale yuko kwa mkopo, anatoka Maniema, anatokea Standard au timu nyingine au Simba ya Congo pia walipata vizuri.
Yes. Yes. Ndio.
Sasa ukienda kichwa kichwa, ndo haya hapa sasa ya Young Africans na Ikangalombo, kwa sababu mpaka dakika hii wanachama na washabiki hawajaambiwa ukweli kuhusiana na Ikangalombo, nini sababu.
Ndio.
Lakini kwenye hili jambo linaloendelea, kwa sababu ni timu ya wanachama kama Young Africans, kuna kipindi cha nyuma waliamua kuwa wawazi, wawe wawazi katika haya mambo, kwa sababu mwisho wa siku washabiki wanamtaka Ikangalombo, lakini wao wanaficha.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna ugonjwa mbaya sana ambao tuko nao Tanzania, ugonjwa wa kutojua biashara ya mpira ikoje duniani.
Ni kweli.
Kwetu sisi inakuwa kama ni aibu au fedheha. Kwa nini? Timu zetu za Simba na Yanga kuwaambia wanachama wao mchezaji fulani tumemchukua kwa mkopo, wanaona wataonekana kama ni viongozi ambao hawajitambui kwenye zile kazi zao.
Yes.
Yaani ni kama wamefedheheshwa. Kwa nini mmemleta mchezaji kwa mkopo? Hapana. Hiyo biashara iko duniani kote.
Yes.
Wao Felix Chelsea yuko Milani kwa hivi sasa kwa mkopo. Ni issue ya kawaida.
Yes.
Sasa kwa Ikangalombo, yani utakuja kuangalia migogoro mingi ambayo imetokea, si kwa Ikangalombo peke yake. Yaani Young Africans matatizo yao waliokuwa nayo kutokwisha ni sana maji ya mvua hayaishi povu. Walipata vizuri?
Maji ya mvua.
Hayaishi povu. Walipata vizuri. Wewe oga pipa zima.
Ndio.
Sasa haya mambo haya, lakini kitu kingine ambacho nikakisema kupitia Data Sports kwamba vilabu vyetu ifike mahali sio kila mwanasheria anaweza akasimamia masuala ya mpira.
Yes.
Walipata vizuri?
Yes.
Kuna mwanasheria makosa kijinai, mwanasheria wa viwanja, mwanasheria iko, kuna kategori zake. Sasa haya ndio madhara sasa kwa mwanasheria wa viwanja haya. Ndio mama matatizo kila siku, makesi kila siku FIFA yale. Kila siku. Kwa nini? Maana yake mwanasheria ambaye mko naye anabugi kwenye baadhi ya vifungu kwenye mikataba ya kimichezo kuhusiana na wachezaji.
Okay.
Na ndio maana Yanga imekuwa ikipitia katika kipindi hiki cha mpito. Na sijui mwanasheria yuko wapi mpaka dakika hii. Na sijamuona. Alikuwa yuko fronti sana. Tazama hata kwenye issue ya Yusuf Kagoma Shekhe.
Yes.
Ilianza kuonekana kama Fountain Gate wamelikoroga.
Yeah.
Kumbe wao ndio wamelikoroga Young Africa.
Haya, Yusuf Kagoma siwe pale. Na walisema Simba haideserve kuwa na Yusuf Kagoma, watanyang'anywa pointi kupitia mwanasheria wao.
Ndio.
Kiko wapi? Sasa ifike wakati waangalie mwanasheria huyu ni mbobezi wa masuala ya mpira, mwanasheria huyu ni mbobezi wa masuala ya kijinai, mwanasheria huyu ni mbobezi wa masuala ya viwanja.
Ndio.
Haya masuala ya viwanja, kwa sababu haiwezekani mwanasheria ambaye anashindwa kusolve tatizo kama hizi.
Yes.
Maana yake nini? Management kuna mali na Yanga. Kwa hiyo issue ya Ikangalombo ni vyema wa viongozi wa Young Africans wakatoka hadharani na kuweza kuambia wanachama wao amekuja kwa mkopo au hajaja kwa mkopo. Mfano, kuna siku nili argue kitu fulani, siku ambayo Young Africans ilipofukutwa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, Yanga akawa kwa kimya.
Yes. Mayele, yes.
Wakati nasema Mayele anaondoka, walituona sisi akili hatuna. Sawa, Mayele kumbe Young Africans yuko kwa mkopo. Kwani kusema shida iko wapi? Anamilikiwa na mtu fulani kutoka Kongo kwa timu fulani, wao wamemchukua Vita Club, si waseme?
Yes.
Mwisho wa siku Fiston Kalala Mayele anakwenda Egypt, si ndio?
Ndio.
Juzi hapo ndo amekuja kuzungumza tumeuza Mayele shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Maana mchezaji kama mmemnunua Vita Club ni wa kwenu, mali yenu.
Ndio.
Waambie wanachama wajimwambafai kwamba hii ni timu ambayo inauza wachezaji kwa gharama fulani. Ni haki yao kuweza kufahamu.
Yes.
Lakini shida iliyopo Tanzania kwa asilimia kubwa, vilabu vya Simba na Yanga vina wanachama ambao kwenye mikutano wao ni mabingwa kulala tu, hawawezi kuhoji mambo ya msingi.
Ndio.
Sijawahi ona mwanachama yoyote wa Yanga kuhoji kwa nini kwenye siku ya Yanga Day, wakati fukuto la Kalala Mayele, siku ya Yanga Day, kwa nini Mayele hamkumtambulisha? Kwa nini hamkutuweka wazi? Kimya mpaka leo hii.
Ndio.
Ndio juzi kaja kuzungumza Ally Kamwe, tumepiga bei, ikifika swala Mzize kumuuza tutamuuza tu. Mayele umemuuza shilingi ngapi? Hivyo inakuingia akilini Yanga hii walivyokuwa wanapenda sifa kweli, wamuuze Mayele wasiseme. Maana moja kati ya timu ambayo inajivunia kuuza wachezaji nchini Simba. Samatta waliweka wazi wamemuuza kwenda Mazembe, si ndio?
Yes. Yeah.
Yes, sometimes kuna dili ambalo la sirini, lakini waambie Mayele mpaka anakuja kubuni kuvumbua watu wengine. Wanipata vizuri kwamba anakwenda Pyramid, lakini Yanga hakusema. Nitafute posti yote ambayo Yanga Africans wamesema tumemuuza Fiston Kalala Mayele kwenda Pyramid. Wana Yanga ipokeeni taarifa, nitafutie. Hakuna. Wanipata vizuri.
Ndio. Sana.
Lakini Simba waliuza mtu kama Miquissone na Chama, wakauza wakawaambia watu wao issue ya Mbwana Samatta na wengine.
Yes.
Kwa nini kwa Young Africans ni muda sahihi ambao umefika kuwa na wanasheria, kuwa na uongozi smart ambao unajua ni unafanya kwenye idara nzima ya management na sio kona kona hizi.
Yes.
Haiwezekani.
Ndio. Lakini hapo kuna mambo mawili. Scouting ya Yanga ndio inafeli ama management ndio inafeli? Kwa sababu inasemekana mchezaji huyu alikotoka bado kuna timu hajamalizana nayo. Na Yanga wao wakati wanazungumza na mchezaji, inasemekana mchezaji aliwaambia kwamba yeye ni mchezaji huru. Yanga wakamalizana na mchezaji. Sasa shida iko wapi? Yaani kwa nini, nani anatakiwa ajue kwamba huyu mchezaji yuko huru ama hayuko huru?
Kwa sababu scouting anaangalia wachezaji, anaweza akawaletea jina, jamani, huyu mchezaji huyu kwa falsafa ya timu yetu na play style yetu, huyu ana deserve kucheza Young Africans, ana ubora.
Yes. Ndio. Okay.
Management kazi yake kufuatilia timu gani huyu, Vita Club, twende Vita mapema. Vita vipi? Kuna moja mbili tatu, hili likoje? Haiwezekani mchezaji anawadanganya yuko huru wakati unajua msimu uliopita alikuwepo Vita Club.
Yes.
Ni kwamba management imeshindwa kuconfirm. Maana kama imeshindwa kuconfirm, maana yake changamoto ya management, kwa maana kwamba inataka kumaliza mambo kihuni, lazima uende. Wanipate vizuri.
Inaonekana hapa kuna vitu vinakwepeshwa kwepeshwa, labda gharama na vitu kama hivyo, alafu mwisho wa siku ndio vinatokea watu puani.
Yaani sambamba na hayo yote, hata kama wewe Cisco uweze kama umeona tu binti unachukua moja kwa moja unamweka ndani, wa kwako.
Hapana.
Lazima kuelekeza bwana, kuna home, nyumbani kwetu ni huku, lazima ufuate procedure, si ndio?
Yes. Yes.
Sasa kama kuoa tu mtu afuata procedure ndio sababu mchezaji. Maana management hapa Young Africans ina shida tena kubwa, na hii huenda ikamchafulia engineer kwenye wenyekiti wake wa vilabu barani Afrika, kwa sababu ni mwenyekiti wa vilabu anayetetea maslahi ya vilabu vyote, lakini kwake kuna shida.
Okay. Ndio.
Lazima aondoshe haya mambo kwake ili uongozi uwe smart. Wanipata vizuri?
Yes.
Yaani lazima haya mambo yaondoshe.
Lazima masuala mazima ya mchakato wa mabadiliko kama mwenyekiti wa vilabu, maana yake anazungumzia masuala mazima ya maslahi ya vilabu. Klabu ya Yanga inajiendeshaje? Kidhamini, kifadhili au kiwekezaji?
Yes.
Lazima apambane na haya yote. Lakini kama haya mambo yatachukua muda mrefu, I say kiuhalisia Young Africans kama ambavyo nimesema ni maji ya mvua yaishi povu. Kesi kila siku.
Wana Young Africans ni kama maji ya mvua ambayo hayaishiwi povu, ya kesi kila siku unaoga, lakini bado povu walikatiki. Nini kifanyike ili labda kurekebisha ya mambo yakae vizuri, kwa sababu huu sio usajili wa kwanza.
Yeah.
Ikumbukwe hata usajili wa Shadraki Sakaboka pia umeleta matatizo, Yanga ndo akashtuka, baadaye akaenda Kongo akaweka mambo sawa.
Augustine Okra Boka ndio.
Ilikuwa dili kama hivi hivi, lakini Okra hapo umetoka kumtaja na yeye ikaleta changamoto, mambo akawa mengi kweli kweli, mpaka FIFA huko wapi. Nini kifanyike ili kukomesha haya kwenye klabu ya Yanga?
Nachoweza kusema hili sikio la kufa halijasikia dawa mpaka dakika hii.
Ni kweli.
Nadhani ni kufuata utaratibu wa namna ya kuwapata wachezaji.
Okay.
Mchezaji unamkuta anamilikiwa na taasisi fulani, lazima ukazungumza, na hii iko wazi.
Yes.
Mchezaji ambaye ana mkataba zaidi ya miezi 6 lazima uzungumze na management, si ndio?
Yeah. Ndio.
Management itakuja kuzungumza na mchezaji, mtakubaliana kama management yake imeruhusu yeye afanye mazungumzo yake yeye na klabu anayokwenda. Lakini kama anamilikiwa zaidi ya miezi 6, malizaneni kwanza.
Ndio.
Mchezaji haiwezekani mchezaji kama yuko huru mnakwenda mazima. Sawa, maana yake management hii inaonekana haijui ninachokifanya. Walipata vizuri.
Sana.
Shughuli moja kati ya changamoto ambayo tuko nayo nchi yetu, kosa uwe na cheti cha form 4 ambacho umefaulu mitihani yote, umefaulu masomo yote, wewe kila kazi utafanya.
Yes.
Ndio haya, inawezekana hawana kazi nyingi hao. Kwa sababu kama kazi yako ya taasisi yako ni ya Young Africans, ni kujua nini cha kufanya kuhusiana na Yanga, usajili, mikataba, namna ya kufuatilia utaratibu mzima, 1 2 3.
Yes.
Sikutegemea kama ulifeli kwa Augustine Okra, kama ulifeli kwa mtu kama Shadrack Boka, kila mmoja alikuwa na hoji, shida ni nini?
Yes.
Leo nakwenda kurudia yale yale tena. Maana Young Africans wao ni masugu wa kufanya makosa. Young Africans ni masugu wa kufanya makosa.
Ukufanya makosa, okay?
Yes, kwa sababu hapa haya mambo ni ya kitaaluma zaidi.
Yes.
Na moja kati ya vitu ambavyo tunaviamini, taaluma ya baadhi ya viongozi wa Young Africans ni kubwa. Wanafeli wapi? Na hapa wanatufedhesha ligi ya 4 sasa. Yaani ligi ya 4 timu ambayo ni kubwa inadaiwa vibaya mno.
Ndio.
Katika timu ambayo nitegemea pengine ingeingia kwenye mzozo na wachezaji, labda kama wanawatuliza kimya kimya, ni Simba.
Okay.
Msimu uliopita Simba umepiga mikataba chini mingi sana. Sawa?
Yes.
Na ndio maana mimi nikasema Simba usajili wao sio bilioni 7. Ila hiyo bilioni 7 pengine ni kutokana na kuvunja mikataba ya makocha na wachezaji kibao na kusajili wengine, inaweza kama imefika au haijafika.
Yes.
Lakini hatujasikia ni mwezi wa ngapi huu tangu ligi imeanza mwaka jana.
Ela.
Umesikia kuna mtu anadai?
Hapana.
Maana management imesettle na kuangalia wajibu wake ni nini. Kama ina terminate mikataba lazima ulipe. Uwezo ukamvunjia mtu mkataba eti kwa sababu mpata mtu mwingine, maana yake anakwenda kukuchafulia.
Yes. Yeah.
Ndo haya kina Augustine Okra, unamuona hana maana. Sawa, ulimsajili wa nini? Maana yake kwenye scouting ile kusaka wachezaji ni pua.
Okay.
Walipata vizuri, ni pua.
Hiyo sana. Maana mimi nikushukuru sana.
Yes. Shukrani pia.
Bwana, mambo mengi na mazuri juu ya usajili wa Jonathan Ikangalombo ndani ya klabu ya Yanga. Umepata kusikia namna ambavyo Young Africans wanatakiwa boresha ili mambo yawe sawa sawia, la sivyo shughuli zitaendelea kuwa nzito kweli kweli. Mimi naitwa Cisco, tuna nguvu kubwa hapa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Tukutane tena wakati mwingine, tulisha kusema 2025 ni ya moto kweli kweli. Salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Bye bye.